Dada tumuoni, ila mama ndo tunamuona. Analia, mama anakufa, mama anakufa, nisaidieni. Mara kama dakika mbili sauti ikawa imekata.
Ndio nikaa nimeona ile gari imepaa juu kama mithili ya ndege inataka kuruka, gari kubwa hiyo. Sasa sijajua nini kilichoendelea pale. Kusogea maeneo ya tukio pale, ndio nimekuta ile gari ndogo imekaliwa chini, ile gari kubwa imekaa chini, imekaa juu ya gari ndogo.
Naitwa Pastor Romad Wabela, natokea Mwenge Efata, dereva bodaboda. Mimi nilikuwa nimesimama hapa kijiweni. Tunaongea na bishana masuala ya mpira mpira. Nikamwona mwanangu mmoja anaendesha lori la mchanga, anakaa huku, anapenda anapaki huku chini huku. Mara ghafla nikaona gari ndogo inapaa juu. Nikaambia wanangu, jamani, angalia ile gari na imegongwa, mwanangu Manara amekufa. Kuna jamaa tumetaga Manara, yani yuko kama yani kama ana yani ajawa kama albino yani tunamtaniaga Manara.
Namtaniaga tu mambo ya mpira mpira.
Mambo ya mpira. Nikamwambia jamani, mwanangu Manara yule pale amekufa, amegongwa, gari yake imepaa juu. Lakini cha ajabu unaona gari yenyewe bado imekaa. Ile lori likafika inaipanda gari kwa juu. Tukatoka hapo na wanangu tukakimbia mpaka eneo la tukio. Eneo la tukio tumefika pale, tunasikia sasa mdada mule analia. Mdada tumuoni, ila mama ndo tunamuona. Analia, mama anakufa, mama anakufa, nisaidieni. Mara kama dakika mbili sauti ikawa imekata sasa. Mama mwenye mtoto sasa akanaongea, mwanangu haufi. Sasa sisi tukawa tunamuita sasa, dada, dada, dada. Haitiki. Tukapambana pambana pale, tukabomoa bomoa nyuma pale tuwatoe, tukashindwa maana wengine hatuna uzoefu wa uokoaji, maana hatujasomea. Tukapambana tukapambana, bahati nzuri viongozi maskari wakaja pale, tukashirikiana nao. Sasa unajua kuna watu wengi, kila mtu anaongea la kwake. Vuta mlango hivi, vuta hivi, vuta hivi. Sasa akatokea wakaja fire, sababu fire ni karibu. Wakaja wakasema, jamani, hapa mkisema mbomoe mtoe siti au mvunje buti la nyuma, hii gari inaweza ikaibo nini? Ikawabanyima wakafa. Ikabidi sasa fire wazunguke, ikaja na crane moja ndogo ndogo hivi. Sasa ile crane kunyanyua ikawa imeshindwa ya jeshi. Kwa hiyo fire wakaingia mule ndani. Bahati nzuri ile mama yeye akawa hajaumia sana kutokana na hali ilivyo, akawa amevimba na ndio yule ambako anaomba msaada sana. Sababu akawa anaonekana kabisa tunamuona huyu hapa sasa kumchomoa tunashindwa. Maana hata mbinu tulikuwa hatujui. Kumbe yule mama mkanda ndogo menini umembana. Ila sasa mwanae ambaye alikuwa dereva sasa akawa amewekwa. Sasa sisi tukajua sisi ni mtoto mdogo, kumbe ni mwanae mkubwa tu, yani kama kamkadiria kama miaka 35 au 40. Fa akaja pale, wakaingia chini ile gari, wakamchomoa mama wa kwanza, akawa amevimba, wakamuuliza vipi unajisikiaje? Akamwambia sasa najisikia vizuri. Tukamchukulia bajaji, tukamweka ndani ya bajaji, tukamuuliza uko na nani? Akamwambia jamani, mtoleeni na mwanangu. Kaenda tukamwambia bana, ana mwingine nani? Sasa tukajua ni mtoto. Ila wakati kuchungulia chungulia wale wanachungulia ndo akamkuta nini? Ni mtu mzima na yeye naye kabano. Wakachekecha chekecha anavyojua wenyewe wanajeshi, wakapiga piga sijui majeki, wakamchomoa. Sasa unajua watu washakuwa wengi sasa, tu wachata amaki. Fujo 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 fujo, akampakia. Ila dereva yule wa lori wakati anashuka sasa, sababu pindi amepanda ile gari, sijui alipata mawenge, sijui alifanyeje, wakati anashuka akateleza, akawa ameanguka, akawa ameteuka nini mguu. Kwa hiyo askari sijui akamandika P3 pale, akamweka kwenye bajaji, mambo mengine akaendelea.
Vifo, majeruhi.
Yaani majeruhi alikuwa kwa sababu yule mama kwa jinsi nimemuona kutembea kwa anatembea. Kipindi tunamsogeza kwenye bajaji alitembea na akakaa kabisa kwenye bajaji vizuri na akawa anaongea. Sasa sura ndio imevimba.
Hamna vifo.
Maana aligonga kwenye mlango, sababu kipindi tunataka tumchomoe tunavunja ile buti lile, alikuwa ameshika ile laba anaitoa, ule mlango umemfinya hapa. Kwa sasa kile kichwa anakitoa sasa, nguvu akawa hana, ni unajua hata pressure, sababu mama alikuwa mnene mwenye, ni mama mnene kabisa, sema pressure. Alafu ukiangalia gari lilivyobanwa unajua labda akavunjika miguu au kavunjika kiuno au shingo, yani kwa jinsi alivyokuwa. Kwa mtu mwenye roho ndogo, yani uko ukiangalia hivi huwezi.
Kwa majina naitwa Jackson Mkuyu, mkazi wa Mwenge hapa. Nimekuja nimeshuhudia ile ajali, nilikuwa maeneo ya kijiweni kwangu, eneo la bodaboda ninapofanya kazi zangu. Kwa bahati mbaya nzuri, ndio nikaa nimeona ile gari imepaa juu kama mithili ya ndege inataka kuruka, gari kubwa hiyo. Sasa sijajua nini kilichoendelea pale. Kusogea maeneo ya tukio pale, ndio nimekuta ile gari ndogo imekaliwa chini, ile gari kubwa imekaa chini, imekaa juu ya gari ndogo. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku tukajiuliza maswali hivi, kweli hapo mtoka mtu mzima kweli humo?
Umeona? Kwa hiyo katika matukio yale pale, mazingira ya uokoaji raia tumejaa pale, tunaona jinsi gani ya kufanya msaada wowote. Umeona? Bahati nzuri leo wamekuja askari wale. Polisi. Amefika polisi pale eneo la tukio, ndio wakawa wameshangana mawazo kama vipi tutatafuta kreni tutapata wapi ya kuinua gari kubwa tupate msaada kuwatoa watu. Kwa bahati nzuri kuna kreni maeneo ya Suma hapo. Ndio imekuja kreni ikawa imenyanyua ile kibini ile gari kubwa ile. Ikaipushi kidogo tu inyanyua kwenda juu, lakini ilikuwa bado kwa sababu kibini ilikuwa ni nzito sana. Alafu ile gari kubwa ile ilikuwa na mzigo wa kokoto. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa imeshindikanika kuinua ile boni kwa kiwango ambacho inatakiwa kuinuka. Basi ndipo raia tuko tumejitoa tukajaribu kuvunja vunja ile mazingira mlango, yani tupate uwazi tu kwamba tuwachomoe ndani ya ile gari ndogo. Umeona? Kwa mwisho wa siku ndio kama kuja askari wa fire. Wamefika askari wa fire ndio wakasema bwana tupisheni kidogo sisi tuangalie jinsi gani ya kuwasaidia watu. Basi raia tulikuwa tumekaa pembeni kidogo, tukawa mwachia uwazi askari wa fire. Askari wa fire wameingia pale hadi dakika 15 zijapita. Wakawa wamewachomoa watu. Wamemchomoa bibi yule mmoja. Bibi yule pale ametoka kwenye ile gari kweli kaumia. Kajigonga maeneo ya kichwani, kavimba maeneo ya kichwani.
Bwana, naitwa John Emmanuel. Mimi ndo napaki hapa Efata Mwenge. Ajali iliyotokea jana hapo ndani wenyewe mmeiona vizuri jinsi ilivyotokea. Mimi ni dereva wa bajaji na mimi ndo nimeokoa majeruhi kutoka katika ile ajali ya jana. Sasa ile ajali mimi nilivyowabeba wale majeruhi, kwa sababu issue nzima imetokea, sisi tunaona na tumeangalia kwanza mwanzo hadi mwisho. Sema unavyoniona mimi hapa nilipo, mimi ndo nimewabeba wale majeruhi na kuwapeleka hospitali. Kupitia bajaji yangu hii mnavyoiona. Na Mungu Sasumani, Mungu ni mkubwa sana, na wametoka wakiwa salama, na ajali ilikuwa ni kubwa sana. Na tumewachomoa sisi wenyewe na sisi ndio tumewasaidia. Na isitoshe sisi tulijua kama watu hawa washatangulia mbele zake, lakini Mungu mkubwa na tumewatoa wazima, mtu na mwanae.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.